Haya nilipwe shilingi ngapi? Kuna mtu mwingine anaweza kasema nimeenda kufanya kibarua masaa 10, sawa, alafu ndani ya masaa 10 nimelipwa 15,000. Maanake kwa kila lisali moja utakuwa labda umelipwa shilingi 1,100, si ndio? 1,100. Imagine lisali moja umetumia kwa shilingi ngapi? Kwa 1,100. Naamini unaweza ukafanya kazi yako mwenyewe ndani ya lisali moja ukaingiza pesa zaidi ya 1,100. Ila ni vile watu hatujui tu namna ya kutumia masaa yetu vizuri. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo kuna hatima ya mtu inaamuliwa kwenye kila matumizi ya muda wako. Na ndio maana kama unafanya kazi kwa mtu, fanya kazi kwa mtu huku ukitengeneza mtaji wako. Kwa sababu kufanya kazi kwa mtu, kwa mfano mtu anafanya kazi kwenye ofisi, analipwa shilingi 400,000 kwa mwezi au analipwa shilingi 300,000 kwa mwezi. Kama analipwa shilingi 300,000 kwa mwezi, chukua 300,000 gawanya kwa 30, utapata kipato ambacho anakipata kwa siku. Alafu chukua kile kipato cha siku gawanya kwa masaa 12 anayotumia kuwapo ofisini, utajua kipato anachokipata kwa kila lisaa. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ndani ya mwezi anaenda ofisini analipwa 1,000 kwa kila lisaa, au analipwa, yes, most of them wanaolipwa 300,000 wanalipwa labda 1,000 kwa kila nini, kiasi kwamba ukiangalia matumizi ya akili anayoyatumia kwenye muda, yale matumizi yangekuwa yanaamuru hatima yake iende mbele. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo Mungu ameweka masaa 24 mbele yako. Unayatumiaje masaa 24? Matumizi yako ya yale masaa 24 ndio yanayoamua uwe nani kwenye maisha. Ndio hapo kuna mmoja utamkuta anaendesha baiskeli, mwingine anaendesha Lava 4, mwingine anaendesha Prado, mwingine anaendesha Range, mwingine anaendesha Lamborghini. So kila mtu anaendesha kulingana na matumizi yake ya nini. So lazima uwe careful how you choose. Choose wisely. Unapokuwa unafanya kitu chochote, chagua kwa hekima. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo matumizi yako ya muda yanaamua hatima yako ishie wapi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wangapi wananielewa vizuri? Kwa sababu kuna vitu wakati mwingine tukiwa tunaviongea namna hii vinafungua akili yako. Lengo la kwanza ambalo Mungu anatamani watoto wake wawe na akili njema. Sio tu kwamba wawe na uwezo wa kuomba kwa sauti, lakini Mungu anatamani watoto wake wakiomba wawe na akili, wawe na ufahamu namna gani ya kuishi, namna gani ya kushinda. Sema amen. Jambo la tatu, maandalizi yako ya leo yanafanana sana na kesho yako. Your preparation determines your tomorrow, determines your destiny. Maandalizi yako ya leo yanaamua kesho yako. Ni vitu gani ambavyo vinaingia kwenye akili yako? Unasomaga nini ukiwa mtandaoni? Unakaaga na rafiki gani siku zote? Ukikaa na mlevi kila siku, imagine wewe hunywi pombe, nisikilize. Ukiwa hunywi pombe ila unashinda na labda walevi wako watano, si ndio? Sawa? Wewe pamoja na hao walevi watano unaenda pale unapiga nao story, unasema hawa ni marafiki zangu. Ni kweli ni marafiki zako. Wakija kukuuliza swali, hapo katikati kuna walevi wangapi? Unatakiwa useme hivi, hapa tulipo tupo walevi 6. Kwa nini unatakiwa kusema tuko walevi 6? Maana yake kuna siku tu na wewe utakunywa. Umeelewa ninachoongea? Ukishinda na walevi, kuna siku utakuwa mlevi. Hauwezi ukasema nimeshinda kilabuni, wanakunywa tu, mimi naangalia tu, naangalia. Kuna siku atakwambia uonje. Utaanza na ya kuonja, ya kuonja, utalewa kwa pombe ya kuonja. Baada ya muda utajikuta tu automatically umekuwa mlevi. Umekuwa mlevi kwa sababu gani? Ulikuwa unashinda na walevi. Kwa hiyo yeyote ambaye unakaa naye anayaathiri maisha yako. Ukishinda na kahaba, kila siku atakufundisha ukahaba. Wangapi wananielewa ninachoongea? So angalia ni maarifa gani unayoyapata kwa siku. Yale maarifa unayoyapata kwa siku yanaamua kesho uwe nani. Kuna watu wanaweza kashinda mtandaoni, anaangalia pornography, anaangalia picha chafu za uchi. Kesho atakuwa anatenda yale matendo yale yale ambayo yanaonekana pale. Wangapi wananielewa? Kwa mtu akisema, hey, mimi nashinda na wavuta sigara ila moshi huu siupendi.
Siku ya kwanza utakuwa upendi. Siku ya kwanza utaupenda. Siku ya pili hautaupenda. Siku ya tatu utaona mbona kama kawaida tu. Siku ya nne utaona hata wakikupulizia moshi hivi unaona mbona hata sipigi chafya tena. Siku ya unajikuta hebu tuone kama nikivuta hivi inakuwaje. So ulianza kuvuta sigara baada ya kuanza kusikia harufu ya moshi kwanza. Uliona moshi ni wa kawaida, moshi ni wa kawaida, moshi ni wa kawaida, na ukasema hebu nione peace kidogo, mbona kama moshi haunisumbui. Ukavuta siku ya kwanza. Baadaye ukaanza kuvuta pisi mbili. Baadaye ukawa unasema hichi kipaketi na kipiga kwa siku. Sasa hivi huwezi ukalala tena bila sigara. Unaamka saa 9 usiku unatafuta sigara. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna akili imeathiri hatima yako. Wangapi wamenielewa? Mazingira unayoshinda yanaweza yaka affect your destiny. Na kile ambacho unajifunza kila siku. Sema amen kama unanielewa. Ukiwa unajifunza elimu ya fedha, utajikuta kila siku unaelekea kwa tajiri. Kwa sababu maarifa ulionayo yanaamua ubora wa kesho yako. Maarifa ulionayo, ukiwa una elimu ya fedha utajikuta tu automatically unatafuta pesa. Kila siku unajifunza namna ya kutafuta pesa kwa pesa, namna ya kufanya biashara, namna ya kutoboa kwenye maisha. Automatically utatoboa kwenye maisha. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unapojiangalia hivi, unavyojifunza wakati huu, unaamua kesho yako iweje. Unaamua utakuwa na marafiki gani unavyojifunza hivi. Kuna mtu ananielewa? Nikuoneshe kitu kwenye maandiko. Angalia kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Anasema walio matajiri wa ulimwengu huu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kutupa vitu vingi, si ndio? Angalia mstari wa 18. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Angalia mstari wa 19. Huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao. Wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Biashara yako ili iwe na uzima ulio kweli kweli inategemeana na akiba ya maarifa unayoiweka leo. Kuna akiba mbalimbali kwenye maisha. Akiba ya kwanza ni akiba ya maarifa. Akiba hii huwa mara zote inawekwa kwenye kichwa. Wangapi wamenielewa? Akiba ya kwanza ni akiba ya maarifa. Akiba hii mara zote inaenda kwenye nini? Kwenye kichwa. Every time unavyojifunza kama hivi unapata akiba. Na hiyo akiba ni akiba ya nini? Ya maarifa. Akiba ya pili ni akiba ya kiroho. Ambapo unaomba, ukiwa unaomba unatengeneza akiba ya kiroho. Akiba ya pili ni akiba ya nini? Ya kiroho. Wakati wote unapoomba unatengeneza akiba ya kiroho. Shetani anapokuja kukushambulia tayari ulishajitengenezea uzio wa kujikinga dhidi ya mashambulizi ya shetani. Wachawi wanakuja kushambulia biashara yako. Kuna watu wanataka kuwashambulia ndoa yako. Umetengeneza akiba ya kiroho ya kuilinda ndoa yako. Kuna mtu analoga vitu vyako. Hii inaitwa akiba ya kiroho. Akiba unaitengeneza leo kwa ajili ya kesho. Wangapi wamenielewa? Akiba yoyote unaitengeneza leo kwa ajili ya nini? Maana yake kuna maarifa unayapata leo, unaweza ukayatumia kesho. Kuna ufahamu unaupata leo, ule ufahamu unaweza kuutumia lini? Kesho. Kwa hiyo mara zote unapowekeza kwenye akili yako, akili yako itakuwa njema kesho. Alright. Namba 2, unapokuwa unamtafuta Mungu kila siku, unaomba, maana yake unajitengenezea akiba ya mambo ya shetani. Akitaka kukushambulia anakuta umejijengea uzio. Ni akiba ya rohoni. Namba 3 ni akiba ya kifedha. Sema akiba ya kifedha. Sema akiba ya kifedha. Akiba ya kifedha ni wakati umepata 50,000, umewekeza 25,000. Unasema 25,000 ndatumia kuongezea mtaji, 20,000 ndatumia mtaji, 5,000 ndakula, alafu hii 25,000 naiweka bank. Umeelewa? So kuna mambo yanatokea kwenye biashara yako, tayari uko safe. Biashara yako haijaenda vizuri kwenye siku, tayari kuna akiba uliiweka. So kuna vitu vya kuweka akiba. Mojawapo cha tatu ni nini? Fedha. Watu wengi waliookoka wana akiba ya kiroho ila hawana akiba ya fedha.
Watu wengi ambao wameokoka wana akiba ya nini? Ya kiroho, lakini hawana akiba ya nini? Ya fedha. Watu wengi waliookoka wana akiba ya kiroho ila hawana akiba ya akili. Na ndio maana kuna vitu vinatokea kwa sababu hawana akili, hawana ufahamu. Shetani anawashambulia. Haya mambo yote yanatakiwa yakae ndani yako. Akiba ya nne. Akiba ya nne ni akiba ya mahusiano yenye tija. Akiba ya nne ambayo unapaswa kuwa nayo kwenye maisha ni akiba ya mahusiano yenye tija. Mahusiano ulionayo na watu ni akiba. Kuna siku vitu havijaenda vizuri, kuna mtu Mungu atamtumia kukusaidia. Na ndio maana unapaswa kuishi vizuri na watu, wawe wana pesa au hawana pesa, wawe wako juu au wako chini kwenye maisha, husiana nao vizuri. Haujui ni nani atakaye kusaidia kesho. Kuna watu wengine walidharau watu wakati hawana pesa. Kuna siku Mungu akawabariki akawapa pesa, alafu unakutana naye huyo jamaa. Kuna siku ulimdharau vibaya na una changamoto ambayo unajua kabisa anayeweza kunisaidia ni fulani, unashindwa kwenda kwa sababu moja, kwa sababu ulimdharau. Ishi na watu vizuri. Watu ni akiba. Hii akiba iwekwe benki. Mahusiano ni akiba isiyowekwa benki. Kuna watu ambao ni wa kawaida tu, ila kuna siku unapata changamoto, wanasimama na wewe kweli kweli. Unasema hata jamaa fulani nilimsaidiaga kidogo tu, lakini jamaa nimepata changamoto amenisaidia sana. Sema amen. Sema amen. Leo kuna mtu mmoja, kuna watu walikuwa wamepita nyumbani. Walipokuwa wamepita nyumbani, walikuja kuturekebishia umeme. Sasa baada ya kuturekebishia umeme, kwa sababu ni kazi ya serikali, nikasema no, hebu chukua hela sehemu fulani. Nikamwambia binti yangu, chukua hela niletee. Alafu nikaenda nikawapa, nikamwambia Mungu awabariki kwa kazi yenu. Sio kwamba tunawalipa. Hapana bwana, tunashukuru. Nikasema mimi nimewabariki, mkipita nendeni kaleni mbuzi au kunyweni soda. Akasema asante sana. Wakaondoka. Baada ya dakika kadhaa umeme ukazima tena. Nikawapigia simu, walikuwa tayari wamefika mbali kidogo. Wakasema tunarudi sasa hivi. Sema amen. Sema amen. Kwa nini wanarudi? Kwa sababu nimewapokea nini? Vizuri. Sema amen. Wakafika pale, wakaangalia, wakakuta kuna vitu vimeungua. Wakaanza kurekebisha, wakatengeneza, wakatengeneza. Baada ya kumaliza kutengeneza, nikamwambia hebu leta chakula huko ndani, hebu wape hawa jamaa, maana toka wameanza kuzunguka toka asubuhi watakuwa na njaa. Nikamwambia hebu andaa chakula haraka. Wakaenda pale, tukaandaa chakula, wakala. Nikawanunulia na soda, na hela nimeshawapa. Nikanunua na soda, wakala tena. Wanashangaa sema ila wewe jamaa, hapana bwana. Hapana. Nikamwambia kuleni nyie wanaume, kuleni. Nisikilize, cha muhimu ni kitu gani? Sema mahusiano. Sema mahusiano. Kuna vitu unaweza ukamsaidia mtu leo, baada ya muda fulani kesho anakusaidia wewe. Sema amen kama unanielewa. Tatizo letu binadamu huwaga hatufikiriagi kesho. Unamfanyia mtu ubaya leo ukijua kesho atabaki hivyo hivyo kwenye maisha. Kuna watu unaweza ukawatendea leo vibaya, kesho ni bilionea. Kuna mtu unakaa naye unaongea naye ni bilionea, haujui kesho Mungu amekusudia nini kwa ajili yake. Maisha yako wewe, kuna mambo yameenda vibaya, mtaji wako umekufa, biashara yako imekufa, haijaenda vizuri. Yule jamaa ambaye ulikuwa unamuona alikuwa machinga, sasa hivi ana maduka ya jumla. Unaweza ukaenda kumuomba vizuri, bwana nisaidie bidhaa. Imagine kama ungeishi naye vibaya. Kuna watu wanadharau mahusiano ya kawaida. Unaweza ukawa na akili sana, inawezekana ukawa na pesa sana, lakini wekeza kwenye mahusiano yenye tija. Epuka mahusiano yanayoharibu moyo wako. Epuka mahusiano ambayo yanakufanya uwe vibaya. Jenga mahusiano ambayo yatakusaidia kesho. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukikutana na watu, wawe wameokoka au hawajaokoka, watendee mema. Umeelewa? Kuna watu ambao ukikutana na watu ambao hawajaokoka, anasema hawa watu hawajaokoka siwezi kuwasaidia. Hawa watu sio wa dini fulani siwezi kuwasaidia. Saidia mtu bila kinyongo, bila kuangalia dini yake. Kwa nini? Kila unachokifanya unawekeza. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu ambao wanatusaidia kwenye maisha, sio wa kanisa lako, sio wa dini yako, ila wanakusaidia. Kwa nini wanakusaidia? Kwa sababu kuna siku uliwatendea mema. Umenielewa? Maandiko yanasemaje mstari wa 19? Huku wakijiwekea akiba Iwe msingi mzuri wa wakati ujao. Moja ya akiba ambayo lazima uiweke ni akiba ya mahusiano yenye nini? Yenye tija. Mwambie jirani yako, uwe na watu wazuri pembeni yako. Mwambie, ishi na mimi vizuri, nitakuwa baraka kwako kesho. Sema, ishi na mimi vizuri, nitakuwa baraka kwako kesho. Kwa hiyo kuna watu ambao ukiishi nao vizuri unajiwekea akiba ya kesho. Inawezekana leo sio maarufu kama wewe, lakini kuna siku Mungu atampa umaarufu. Inawezekana leo hafanyi biashara kwa wingi kama wewe, inawezekana kuna siku Mungu akampa kiwanda cha biashara. Uwe makini sana na watu ambao unakutana nao kwenye maisha. Inawezekana leo ukaona wa kawaida, lakini kuna kitu Mungu amekusudia mbele yao. Inawezekana leo ukamwona hana pesa, lakini kuna kitu Mungu amekusudia kwao. Mwambie jirani yako, uwe makini na unavyoishi na mimi. Unaongea na tajiri. Mwambie tena, unaongea na tajiri. Mwambie unaongea na mtu aliyefanikiwa. Ni muhimu sana ujue namna ya kuyaandaa maisha yako. Mara zote ukiwa una maandalizi mazuri, unakuwa na uwezo wa kuucheka wakati ujao. Wakati ujao unauendea kwa confidence, unauendea kwa ujasiri. Kwa sababu gani? Una maandalizi mazuri. Naipenda ile kitabu cha Mithali 31:25. Mithali 31:25. Anasema nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Kwa sababu gani? Ameshajizungushia mali, amejizungushia, ana akiba ya mali, ana akiba ya marafiki wazuri, ana akiba ya fedha, ana akiba ya kiroho kizuri. Huyu mtu anaucheka wakati ujao. Ana akiba ya akili. Na ndio maana kila siku hakikisha umepata muda wa kusoma kitu ambacho kinaongeza uthamani wa akili yako. Utalipwa kulingana na uthamani wa nini? Wa akili yako. Hata ukienda ofisini, mtu wa diploma alingani malipo na mtu wa degree, si ndio? Mtu wa degree malipo yake hayafanani na wa masters. Mtu wa masters hafanani malipo yake na mtu wa doctorate. So hakikisha kwamba una program akili yako kila siku kuwa bora. Jiongezee maarifa kwenye kila eneo la maisha yako. Nitakuonesha hivyo vitu baadaye kidogo. Sema amen. Sema amen. Sema amen kama kuna mtu anaelewa ninachozungumza. Paza amen kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Jambo la nne. Thamani yako duniani inatokana na thamani ya hatima yako. The value that you have to your world depends on the value of your destiny. Thamani yako duniani inatokana na thamani ya hatima yako. Kuna swali moja naweza nikakuuliza kwa urahisi. Utasikia kuna wakati kuna watu wamealikwa kwenda kupata chakula na rais. Hilo swali unaweza ukajiuliza, kwa nini wewe hujawahi kualikwa kwenda kupata chakula na rais? Kuna wakati utasikia kuna watu wamepewa mwaliko wa kuwa wageni rasmi kwenye matukio makubwa ya kiserikali au matukio makubwa ya kikanisa au matukio makubwa ya kijamii. Kwa nini wanapata heshima za namna hiyo? Ni kwa sababu ya thamani ya hatima zao. Na ndio maana lazima ukubali kitu kimoja: usiwe mtu wa kawaida kwenye maisha. Usipotoka kwenye level ya kawaida, watu watakudharau. Umeelewa ninachoongea? Na ndio maana kila siku mwambie Mungu, naomba badilisha maisha yangu. Leo sina pesa, lakini Bwana badilisha maisha yangu. Kwa nini unaomba namna hiyo? Kwa sababu hata watoto wako watakuheshimu ukiwa na kitu. Sometimes watoto watakupenda kama mzazi, lakini kuna thamani inaongezeka ukiwa umerudi mtoto mzazi, umerudi na zawadi mkononi. Leo umerudi na zawadi hii, kesho umerudi na zawadi hii, kesho umewajengea nyumba nzuri, wanakaa wanafurahia maisha, wanasema baba yangu ni fulani, baba yangu ni fulani. Kwa hiyo thamani ya baba inaongezeka, sio kwa sababu tu ni baba, inaongezeka kwa sababu ya kitu alichokionyesha kwa watoto wake. Na ndio maana kuna wazazi ambao watoto wao pamoja na kwamba wameoa au wameolewa bado wanawapenda. Kwa nini? Naenda kwa baba yangu leo.
Kwa baba ni kuzuri, mazingira mazuri. Kuna watu mpaka leo hawawezi kwenda kwa wazazi wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumba tu yenyewe haiko vizuri. So mtoto anasema siwezi kwenda. Kwa nini? Siwezi kwenda. Hawezi akakwambia nyumbani ni kubaya. Maana yake nini? Thamani ya mzazi wake kwa mazingira na mali alizonazo na mazingira alionayo imeamua heshima. Wangapi wamenielewa? Nimetolea huu mfano, watu wengi wanaweza kusema mimi nampenda mzazi wangu, lakini ukweli ni kwamba kuna watu wengi wanakaa mjini hawajai kurudi kwao. Kwa nini hawajai kurudi kwao? Kwa sababu wanajua kabisa kule kwetu sio kuzuri, nyumba yenyewe kama inataka kudondoka. Hata kesho ukipigiwa simu na mzazi wako unajua tu ameamka kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Na ninakuombea wewe uliyeko hapa, ukiona mzazi wako alikulea vizuri, alikutengenezea maisha mazuri, alafu yupo kwenye mazingira mabaya, mtengenezee mzazi wako maisha mazuri. Na ndio maana kuna wakati lazima tufanikiwe, kwa sababu kuna watu wengi wako nyuma yetu ambao wanatuangalia. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako kwenye jamii inaamuliwa na hatima yako. Leo hii utaona kuna baadhi ya wachungaji wanaalikwa kwenye dhifa za kitaifa. Kwa nini wanaalikwa? Ni kwa sababu ya thamani walizonazo. Kuna wachungaji wanaweza wakapigiwa simu na rais, ile ni thamani alionayo. Wangapi wameelewa ninachoongea? Sometimes ukiona wewe umebaki kwenye level ya chini na hakuna mtu anakutambua, ni thamani ulionayo. Na ndio maana lazima ubadilike. Leo hii hakuna mtu ambaye asiyemjua Mo. Hata watoto wanaenda nasema nataka ile juisi ya Mo. Ameanza kumjua Mo akiwa mtoto. Kwa nini? Kwa sababu anapokunywa juisi, anakunywa juisi ya nani? Ya Mo. Mo ana hatima kubwa. Leo hii kila mahali ukipita kuna miziki ya duniani. Watu wanawajua wanamuziki wa duniani so and so. Umeelewa ninachoongea? Na serikali inawaheshimu watu ikiwa na majukumu yao ya kitaifa wanawaalika. Kwa nini hawajai kukualika wewe na unaimba? Maana yake nini? Kuna level haujafika. Maana yake lazima uwe na uwezo wa kuongeza uthamani wa hatima yako. Uthamani wa hatima yako unaamua uwe na sehemu gani kwenye maisha ya watu. Leo hii kuna watu hawawezi kuomba msaada wakiangalia maisha walionayo. Sasa jamaa tukienda kumuomba msaada, yeye mwenyewe anahitaji msaada. Katika jina la Yesu aliye hai, hautabaki kawaida kwenye maisha yako. Hautabaki kawaida kwenye maisha yako. Hautabaki kawaida kwa maisha yako. Bwana anaweka uthamani kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye biashara yako Mungu anabadilisha maisha ya biashara yako, anabadilisha maisha ya ndoa yako, anaongeza uthamani wako duniani katika jina la Yesu aliye hai. Ukikaa leo unataja jina la Yesu kila mahali, jina la Yesu lina thamani, lina uzito. Sema amen. Yesu ni maarufu. Akitajwa somewhere watu wanaheshimu. Yesu ni nani? Yesu ni maarufu. Paza amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Ile thamani yako inaamua nini? Thamani yako duniani inatokana na nini? Hatima yako. Na ndio maana moja ya kitu ambacho lazima uwekeze kwa nguvu, unatakiwa kuwekeza kwa nguvu kwenye hatima yako. Sema amen. Sema amen. Kuna kitu gani Mungu ameweka ndani yako? Ameweka biashara. Unafanya biashara, wekeza nguvu kwenye biashara. Make sure unafanya biashara kwa bidii. Kama Mungu amewekeza uwezo wa kubuni vitu au kudesign vitu, fanya hiyo kazi kwa bidii. Amka mapema, fanya vitu mapema. Nitakuelekeza baadaye principles au kanuni ambazo zinasaidia watu kuwa watu wenye hatima kubwa. Nitakuelekeza baadaye. Sema amen. Baadaye tuna siku nyingi mbele, ndio maana inaitwa baadaye. Sema amen. Siku hizi zote tano nitakujaza maarifa ambayo yatabadilisha mfumo wako wa kufikiri, yatabadilisha mfumo wako wa kuona mambo, yatabadilisha mfumo wako wa kuweza kufanya vitu kwa siku. Na naamini kabisa chochote ambacho utajifunza ni kitu ambacho kitageuza maisha yako. Wangapi wananielewa? Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo la tano la mwisho, ndaishia hapo kwa leo. Hatima yako ina nguvu Mungu alipo. Hatima yako ina nguvu Mungu alipo. Mungu akiwa hayupo, thamani Na nguvu ya hatima yako inapotea. Kuna mtu anaweza kaona kabisa maisha yake ni kama hayaeleweki. Sometimes unaweza ukaanza biashara ikafa kwa sababu Mungu hayupo. Utagundua wazi mara zote unapomweka Mungu pembeni, mambo yako yote yanafeli. Mtumishi wa Mungu Joshua Selman alisema siku moja, in the beginning God, in the beginning God. Akasema mahali popote lazima aanze Mungu kwanza. Unapoanza biashara, Mungu kwanza. Unapoanza huduma, Mungu kwanza. Ili huduma yako iwe kubwa, lazima Mungu awe kwanza. Ili familia yako iwe nzuri, lazima awe Mungu kwanza. Ili kesho yako iwe nzuri, lazima Mungu awe kwanza. Chochote ambacho unakifanya, lazima Mungu awe kwanza. So ukifeli kumweka Mungu kwanza kwenye eneo lolote, utafeli. Kwa hiyo kwenye hatima yoyote ambayo kuna mtu anasema mimi simtaki Mungu, mambo ya Yesu, Yesu sitaki, mambo ya kusema kuokoka sitaki. Nisikilize, shetani atakuchezea wewe, atakuchezea ukiwa unalala, atakuchezea ukiwa unaamka. Kuna watu ambao shetani anachezea afya zao. Kwa nini anachezea afya zao? Kwa sababu walimkataa Mungu. Kuna watu wanasema mimi Mungu sitaki. Unafanya biashara, baada ya kufanya biashara unapata faida, magonjwa hayo yamefika. Magonjwa yamefika, unatumia hela yote, faida inaisha, unarudi zero, unaanza tena. Magonjwa yanakuja kila ukipata faida, ndo magonjwa fulani yanakuja. Kuna matatizo ya misiba inakuja kila unapokuwa umepata faida nzuri, ndo matatizo ya misiba inakuja. Utagundua kuna mahali ulimwacha Mungu, na ndio maana kila kitu chako kinaenda vibaya. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na ndio maana kwenye kila eneo la maisha yako mfanye Mungu kuwa kwanza. Naanza hiki, Mungu kwanza. Naanza hiki, Mungu kwanza. Naanza hiki, Mungu kwanza. Sema amen. Sema amen. Tutaangalia siku zinazofuata watu wote waliofanikiwa ni watu ambao walimweka Mungu kwanza. Watu wote waliofanikiwa kwenye utawala wowote zamani walimweka Mungu kwanza. Tunajifunza kwa mtu wa Mungu, marehemu rais wetu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alimwekaga Mungu nini? Kwanza. Na tuliona mambo yanavyoenda. Tunaelewana? Mambo yalikuwa yanaenda na mafanikio. Kila siku alikuwa anasema niombeeni. Kila siku anasema niombeeni. Kila siku anasema niombeeni. Anaheshimu siku za ibada, anaheshimu siku za ibada, anaheshimu siku za, na tunaona mafanikio yalikuwa ni makubwa. Ndani ya muda mfupi wa utawala wake mambo yalinyoka. Kwa nini? Mungu kwanza. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sema amen kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye atamtegemea Mungu, Mungu hatamwaibisha. Yeyote ambaye atamfanya kuwa Mungu kwanza hataibika. Simama mahali ulipo.